DJ Kuda. Mambo mazuri.
Mambo mazuri ndugu yangu. Kwanza kwa kipekee nimshukuru DJ Kuda kutoka Marekani, rafiki yangu Arifu kutoka London BC, rafiki yangu mpenda mwanangu anaitwa Farmer Boy kutoka naye Dallas, brother Francis kutoka Canada, rafiki yangu mpendwa kabisa anaitwa Lesson Kweli kutoka Dallas Marekani, rafiki yangu Asumani kutoka Marekani, rafiki yangu George Kingastu kutoka Washington DC. Au mwanangu ni miamba kweli kweli ambao amesababisha. Siwezi sijamsahau bosi wangu amenilipia tiketi mwaka mzima, pochi nene, pochi nene.
Tiketi za mechi hizo.
Mechi nzima mzee baba ananilipia kiingilio.
Yaani wewe ukosi mechi yoyote ile.
Ah, mimi nakosaje mechi yote ya Yanga namwambie bwana simu dakika 0 ananilipia kiingilio, pochi nene kutoka Mbezi. Mbunge mtarajiwa wa Kibamba, mtarajiwa. Sasa kwa kipekee safari hapa.
Safari hiyo hapo.
Kwa kipekee asante mama.
Asante mama. Bibdash.
Sina cha kumlipa Dr. Mama Samia Suluhu Hassan. Kwanza kwa kipekee namshukuru mimi binafsi kwa kuniheshimisha. Kwanza ametupeleka South Africa na dege kubwa la alizini. Mama hajachoka tena, ameamua kuchukua dege lake kubwa analolipenda, dege la angani. Tunaenda sasa hivi Algeria katika uwanja wa Omar Bakari kule, si ndio? Sasa mama, nataka nikwambie kitu kimoja mama. Nilisema siku zile kama unakumbuka Alhaji, nikwambia ili uweze kutawala katika nchi hakikisha vitu vitatu. Kwanza hakikisha kuna umeme, kuna maji, Yanga kufanya vizuri. Mama ana uhakika tena, simpigi kampeni. Mama ana uhakika tena mwaka 2025 anarudi tena.
Yaani hesabu ya Yanga.
Yanga inafanya vizuri, umeme upo, maji upo, ana baa gani? Ili uweze kutawala katika Tanzania, hakikisha vitu vitatu: umeme, maji, Yanga kufanya vizuri.
Yaani bwana wewe, kwamba wote wengine waliokosa Yanga alikuwa ifanya vizuri au?
Yaani wengine wamekosa kwa sababu hawakujua kucheza na hii Yanga. Kwa sababu mama kama kuishi vizuri, mama mjenga.
Hakujua kuishi nayo vizuri.
Mama katika mechi ya Yanga anaweka goli milioni 20. Umeelewa? Mama katika mechi ya Yanga anatupa dege la chini, dege la alizini. Sasa tumpe nini mama? Si ndio? Kwa mama maana anajua kucheza na hizi fursa. Anajua kuwa Yanga ikifanya vizuri mimi nitaendelea nini? Lakini kwa kipekee ni lazima nimshukuru Engineer Hersi Said, rais wa Yanga, kwa kututhamini sisi mashabiki wa Yanga, kwa kutupa nafasi. Mwisho kwa kipekee ni lazima nimshukuru rafiki yangu makamu wa rais kijana Arafat. Anapiga mwingi sana kwa hao wote, maana yake tumeratibu safari tumeenda huko. Sasa tuzungumze jambo kubwa ambalo linaenda kutokea siku ya Jumamosi. Siku ya Jumamosi ni siku ambayo nakwambia Alhaji ni zaidi ya siku ya kupata uhuru wa nchi hii.
Wewe.
Nakwambia kwa sababu nakwambia kitakuwa katika rasilimali fulani, kilele cha rasilimali fulani Watanzania wote kwa ujumla. Watanzania wana kila sababu sasa hivi, kwanza usiku na mchana kaka, hao Watanzania wanaamini kwa sababu walikuwa na mechi ya kwanza ya Yanga mwanzo mwisho mpaka mechi ya fainali.
Hata hawaamini hao Watanzania unajua.
Ndio kwa mara ya kwanza so barani Afrika, duniani. Uwanja wa Benjamin Mkapa na viwanja vingine, uwanja saa 3 asubuhi uwanja umejaa, watu hawana sehemu, watu karibia milioni 2 wako nje katika mageti wanataka kuingia Benjamin Mkapa. Tumevunja rekodi barani Afrika na duniani kwa sisi ndio kiwanja ambacho tumejaza watu wengi zaidi kuliko kiwanja chochote. Hiyo maana yake ni nini? Hiyo maana yake ni tafsiri kubwa kwa Watanzania wanapenda mpira na Watanzania wana imani na Yanga. Kama wana imani na Yanga maana yake watu wasingekuja uwanjani. Hiyo maana yake kwa kipekee. Imani kubwa ya Watanzania kwa Yanga, wanaamini Yanga iko ugenini inapiga mpira mkubwa mno kuliko ikiwa Benjamin Mkapa. Tumeshaonyesha ushahidi wa kimazingira na kisayansi. Amekuja pa Rivers. Rivers hapa ni bila bila, kule akapigwa chuma mbili. Si ndivyo? Kwa maana yake sisi ni maana tunapiga mwingi mno. Tucheza na Kabu African hapa. Bila bila, kule kapigwa chuma moja, wanaume anaenda toa makundi. Kwa sisi tukiwa ugenini tunakuwa hatari zaidi. Na sisi bahati nzuri Waarabu ndo tunawapenda. Yaani sisi ndo kiboko ya Waarabu.
Sasa Waarabu mnawapenda, si hapo wamekuja kuonyesha vitu vya hatari hapa.
Kaka, hii sio vitu vya hatari. Hii ni ajali kama ajali zingine tu. Vua lile vua limesaidia tu.
Kubwa ile
Lakini kaka, tunaenda kule kama naamini waite vua. Tunaenda kule katika uwanja mkavu. Yanga iko katika uwanja mkavu. Unaijua wewe Alhaji, unajua kabisa. Inabadilika, inakuwa tofauti kabisa na Yanga ambayo Benjamin Mkapa. Na kuhakikishia siku ya Jumapili waite ndugu zako wote sehemu yoyote. Mimi nahakikishia hata kama nauli waje hapo kwa mmoja wao. Siku ya Jumapili tunaleta kombe kubwa hapa. Sasa kwa kipekee ni lazima nitoe wito kwa jeshi la polisi. Siku ya Jumamosi baada ya Yanga kukua bingwa na kupewa medali za kimataifa, tunataka tuandae barabara maalum za kupita Yanga na vile vile muandae kweli, muandae ambulance kwa ajili, kwa sababu kuna watu wengine madunduka watakufa kwa pressure kwa sababu hawataamini macho yao. Umeelewa? Lakini vile vile ni lazima tuandae utaratibu wa watu ambao wa kukaa na kuwapokea na kukaa sehemu salama. Hiyo kazi anatakiwa afanye jeshi la polisi, hiyo kazi anatakiwa afanye serikali.
Mama ametupa sisi ndege, mama hajatupa kwa bahati mbaya. Wanajua ubora wa Yanga, mama anajua kazi ya Yanga. Na mimi nawahakikishia zaidi ya 1,100 tunakuletea kombe hapa siku ya Jumapili Alhaji. Amina cha kuambia hivyo. Siku ya Jumapili tunakuja hapa na kombe.
Hivi unavyoongea hivyo unavyoniambia mimi naweza kuamini kwa sababu najua mchezo wa mpira wa miguu matokeo yake jinsi yalivyo. Lakini kuna watu tayari wameshakata tamaa, ikiwemo ninyi pia mashabiki wa Yanga. Kuna watu wanaona tayari Yanga ili mradi tu atavaa medali basi shughuli imeisha. Mwalimu, kipi kinakupa nguvu ya kuzungumza hivyo?
Kaka, tutarudia. Kwa msimu huu mashindano ya CAF yakifika mwisho, mfungaji bora anatoka Yanga ambao atakuwa nani? Fiston Kalala. Mashindano ya CAF msimu huu yakisha, kiungo bora atatoka Yanga, Mudathir Yahya. Mashindano haya yakiisha, kipa bora atatoka Yanga, Djigui Diarra. Umeelewa?
Timu gani?
Unajua kwa sababu gani? Angalia saves ambazo amezitoa, angalia clean sheet. Diarra ndo ana save nyingi kuliko makipa wote barani Afrika kwa sasa katika kombe kubwa la CAF. Diarra ana clean sheet nyingi kuliko wengine wote. Ukimuona mchango, ukiona ile coverage ambayo anafanya Mudathir Yahya, kupiga pasi, mchango wake hakuna kiungo yoyote barani Afrika ambaye amemzidi. Magoli haina mjadala, inaonekana Fiston Kalala ndo ana magoli mengi kuliko yo. Kwa sisi tuna kosi bora, acha kosi bora. Sisi kwa kuwa tuna performance bora kuliko timu yoyote. Tuliongoza kwa point 13, takwimu zetu kwa natubeba sisi kwa timu yoyote, kwa sisi ni bora kuliko timu yoyote. Hao USM Alger tunafahamu ubora wao, hatuwadharau kwa sababu wamemtoa FC Rabat ambaye ndo anaongoza ligi wapi? Ya Morocco. Si umeelewa? FC Rabat anaongoza ligi ya Morocco ambaye anakuwa kwa bingwa. Kwa huyu maana yake tafsiri yake ni mkubwa kuliko Wydad, ni mkubwa kuliko Raja Casablanca. Umeelewa? Kuliko zile timu zote zile za Morocco kwa sababu ametolewa mtu ambaye anaongoza ndo ametolewa na USM Alger, si ndio? Lakini kipimo tosha, hii sisi ni wakubwa, ni sisi watu wa finali. Hapa Benjamin Mkapa dakika 90 zimemalizika. Tunaenda kuchukua dakika 90 za ugenini ambazo tukishamkunguta goli tatu hawana tena muda wa kujitetea. Hiyo ndio inatupa confidence na sisi.
Yaani goli tatu zinapoingia pale wana.
Supo hapa bla.
Mimi nipo inshallah Mwenyezi Mungu atanipa uhai.
Supo. Wewe unapajua kwanza, unapajua kwangu namba yangu una, si ndio?
Kabisa kabisa.
Jumapili uniambie unipige mwalimu, ulisema goli tatu, mbona hajatimia? Uniambie mwalimu, uniambie atakuja na kombe. Mbona kombe hajaja? Si umeelewa? Unitafute namba yangu nayo. Hapa namba yangu namba yangu wanayo. Kisha nakwambia Alhaji, sisi tunataka tufanye kitu kimoja ili timu zingine zituogope. Ni lazima wachakazi wakubwa wakubwa hawa. Umeelewa hawa usemaja Marumo Rivers
Timu gani ya mfano mnayotaka iwaogope? Timu ipi mnayotaka iwaogope?
Kwanza makolo madunduka, si ndio? Yaani cha kwanza wanatakiwa tuombee hii kwa mabingwa, hii tuwabebe msimu yao katika mashindano ya kabingwa au mashindano ya shirikisho, kwa sababu sisi tutakuwa ni mabingwa kabingwa, mabingwa shirikisho, mabingwa pamoja na ngao jamii, si ndio? Hii tuweze kuwabeba, ni lazima tuwe mabingwa. Lakini kama wataki na mashindano ya kimataifa na wataki kutuogopa sisi, waombee ile timu nyingine. Tutawaambia TFF, tutawaambia CAF, bingwa wa nchi hakikishe. Lakini mimi nachosema sasa hivi Alhaji, wana siku tatu ya kufurahi. Kama kunywa wanywe leo, wanywe kesho, unawale kesho. Ikishafika siku ya Jumapili au Jumamosi saa 7 usiku hawatakula kwa sababu tutakuwa tutatangaza ubingwa na watakosa furaha, kwa sababu sisi tunataka tupeleke furaha kwa taifa hili, tunataka tupeleke furaha kwa nchi, tunataka tupeleke furaha kwa rais. Mama amejitolea, ametoa goli milioni 20, ametoa dege. Ni lazima mama apate furaha, alafu wengine wao ndio wafanye wafuate nyuma. Tunaenda kumfurahisha mama. Mama anajua ubora wa Yanga. Hakika nakwambia siku ya Jumamosi ndio siku ambayo mtaandika katika historia. Na nyinyi hakikisheni siku ya Jumamosi ile kombe kubwa mnapiga picha. Zile medali mnapiga picha, mnaonesha bwana hii ndio kombe la shirikisho.
Medali hizo. Sasa nasikia wewe ndio utapewa medali ya Fei mpelekee.
Medali, kombe FA. Sasa FA yule kwanza yule kwanza astahili atapewa medali. Kafanya kazi gani?
Hajafanya kazi. Yule.
Biblia anasema hivi, asiyefanya kazi na asile.
Timu ya ingia makundi alikuwepo yule.
Na asiyefanya kazi na sasa kazi anatakaje kula? Hii sahani hii ambayo tunasema ili sahani ili kubwa ili, si ndivyo? Ili sahani atakiwa wale wakina Kibwana, wakina Diki, wakina Jola ambao usiku na mchana wanavuja jasho kwa ajili ya timu hii. Wanavuja jasho kwa ajili ya nchi. Wanaomba kila siku na mchana wachukue kombe. Wewe kwa kila kaida fedha anaweza kuombea Yanga iwe bingwa?
Kanachaje kuiombea bwana.
Nimekwambia wewe, wewe ni Muislamu safi, mimi ni Mkristo safi. Zungumza kwa ukweli. Yaani anaweza kuombea Yanga iwe bingwa?
Mimi na mimi naweza kuiombea.
Kwa mara ya kwanza leo hii moja ya kauli zake ilikuwa anasema kwanza
Mm. Mm.
Na hatarajii tena kurudi Yanga. Unasemaje?
Kwanza jambo la kipekee ukisema ananyanyaswa.
Tuanzie hapo kwenye kuwapenda nyinyi mashabiki.
Kwanza kuwapenda mashabiki, of course. Mimi mechi ya Simba Yanga wa Jamii, medali ya Fei, alinipa mimi Fei ile medali, Yanga wa Jamii alinipa Fei. Of course alikuwa kama rafiki yangu, lakini baada ya kusaliti chama imekula kwake. Lakini sasa jambo lingine, ukisema kunyanyaswa, mtu anapewa mshahara milioni 4 unanyanyasaje? Yaani wachezaji wale wote wa Yanga unyanyaso wewe tu, ambao wewe ndio kiongozi katika Yanga. Sababu yule ni mwandamizi. Sikia kwanza, sikia, yule ni mwandamizi katika Yanga. Katika wachezaji wote ambao wamekaa muda mrefu katika Yanga ni yeye peke yake, si ndio? Yeye ndio alikuwa ni captain, si ndivyo? Si ndio? Kwa maana yake yeye ndio alikuwa na kila kitu cha Yanga. Hizi maana yake kwa sisi ambao walimu wa saikolojia inaitwa defense mechanism, tena inaitwa denial mechanism. Yaani denial ni kile kitu ambacho kutaka bwana kitu fulani sikitaki, unasema sikitaki fulani, lakini anakita. Mimi nakuhakikishia kwa kweli kabisa, si ndio? Kwa Yanga jinsi inavyopenda wachezaji wake na jinsi inavyowatreat, hayo maana yake ni maneno anataka kujilinda. Sasa kama mtu anasema anataka ataji kuja Yanga, si ndio? Kuna option tatu ameambiwa. Ya kwanza, timu ambayo anamtaka waje pale, si ndivyo? Option ya pili, aje katika uongozi wa Yanga azungumze kama anataka kuvunja mkataba na nini na kadhalika, si ndivyo? Option ya tatu, kama anataki arudi Yanga, si ndio? Akae pale mpaka mkataba wake unapoisha aondoke. Mbona ni vitu rahisi sana. Yaani asifanye Watanzania tukaacha mambo ya msingi. Katika nchi kuna vijana hawana ajira, katika nchi kina mama wajawazito wanashindwa kujifungua, katika nchi kuna watoto wa mtaani, katika nchi kuna ukosefu wa madawati, kuna vitu vya msingi kama nchi nataka tujadili, tuachane na mambo ya kitoto ya fetoto. Unapata faida gani kwanza kuzitembea? Lakini kitu kingine, ukiondoka kwa Yanga hii kwa dharau, hakuna mchezaji yeyote ambaye ameondoka kwa Yanga kwa dharau akafanikiwa. Simon Msuva anaondoka mpaka analia, anapiga magoti, anaomba Mungu. Akaambiwa basi nenda kwa Mungu, nenda ubarikiwe, uende mbele zaidi. Si umeelewa? Na yeye kama anataka kufanikiwa kipekee, si ndio? Aje ongea na viongozi wa Yanga, kama anataka kuondoka aondoke salama. Ukiondoka kwa nyodo, tuko hapa, sisi bado ni vijana, tuko hapa. Baada ya interview, nitafute baada ya miaka 2. Yuko wapi? Yuko wapi Ibrahim? Yuko wapi Ibrahim Ajibu?
Kwani aliondoka kwa nyodo yule? Si mkataba ulisha nyumbani kwao?
Na kaka, nyodo nyingi sana na vijembe juu. Si ndio? Dumayo yuko wapi Chumvi? Kavumbagu yuko wapi? Donald Ngoma alitusumbua yuko wapi? Yanga ni kubwa kuliko Marekani brother. Karibu.